Deserve kusikilizwa sana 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 sana. Mi natega sana sikio langu kwake.
He's actually an MC.
Yeah.
Hayupo kwenye rapper, ni MC kabisa.
Sasa ndo Tanzania ukimwambia mtu MC unawachanganya, kuna watu wataki kujua Umeelewa bwana?
Ndo mtihani unapoanzia sasa hapo. I wish yani hapa natamani mwambie Tibo MC na rapper maana yake, lakini nashindwa kwa sababu ameniangalia na jicho.
Umeelewa bwana?
Tulibishana siku ile hapa na tulipiga story na akatuelewesha
Akatuelewesha vizuri.
Yeah.
maana ya MC na maana ya
Yeah.
Unakumbuka?
rapper.
Okay.
Kuna CONBOI. Yeah.
Yes, I like that.
Yeah, okay.
Na,
So kuna kitu ambacho alikiandika S2kizzy kuhusiana na vijana wa sasa hivi kutokuheshimu watu ambao wamewazidi.
Yeah. Yeah.
Huwa unakutana nayo hiyo sana kwamba kuna kijana ambao unajua kabisa kwamba bado yuko hapa lakini ana pride, ana ego. Yes, unakutana na hao vijana ambao pia wanafanya muziki wa hip hop.
Mi nakutana na hizo lawama kwa watu wengi sana, lakini nachoshukuru Mungu ni kwamba ni affiliate mimi ni mtu ambaye nimekuwa tu watu wakiniheshimu katika engo ambavyo pia na behave kwao. Kwa hiyo sijawahi kukutana na hiyo drama ambayo mtu atakuja atanionyesha kama vile ananidharau. Mimi kila mtu ambaye kwanza nakutana naye najiona kabisa like I feel like a real king because the way ambavyo naheshimika kwa wasanii wenzangu kuanzia wadogo hadi wakubwa, respect ambayo tuko nayo tukikutana is always a vibe and respectful.
Okay. Okay. And one thing, is it right mtu kama Country Boy, kwa mfano kama tuzungumzie kuhusiana maybe tuzo, kuna baadhi ya wasanii wakubwa hawataki kuwekwa kwenye tuzo na wasanii wadogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Country Boy pia umekuwa kwenye tuzo and umekuwa umewekwa pia na kina Young Lunya and all that. Do you think that is a problem? Msanii mkubwa ameanza muziki muda mrefu, ni giant, kuwekwa kwenye category moja na msanii ambaye maybe ameanza muziki 2024.
Yeah.
Is it right?
Itakuwa right kama kukiwa kuna category ambayo inahusisha huo muda. Kwa mfano let's say Professor Jay kaachia nyimbo 2024, alafu nyimbo ikawa ni hit song, ana deserve kuwepo kwenye best song of the year ya mwaka huo. Lakini pia usisahau pia kumpa heshima yake kama yeye unavyomweka pale, licha ya kile yeye ni legend, yeye ni mtu ambaye ametengeneza, amepave the way. Kwa hiyo kuna namna pia, ndio maana kwenye tuzo nyingi wanaekaga zile wanatoa tuzo za heshima, you know what I mean? Hii inatakiwa iwepo ili kizidi kuwepo, ili kila mmoja apate nafasi yake awe nayo, afu aendelee kuwepo, kwa sababu unavyomweka sasa hivi na hana tuzo ya heshima, maana yake unamfanya kama vile awe disrespectful.
Okay.
Pengine anaweza akachukua tuzo Country Boy, afu ikaonekana Country Boy ndio mnoma kuliko huyo. No, no. It's not about me kuona pengine huo ni muda tu ambao pengine wale watu waliokuwa pale nimewaonyesha kile kitu ambacho wanakitaka zaidi, you understand? Kwa hiyo nadhani kuna namna ambavyo zinatakiwa ziwe specified katika kufanya categorized.
Yeah.
Lakini hapo hapo, I'm sorry Country, I had to say this.
Yeah.
Lakini kuna mtu pia alinijibu hivyo hivyo. Do you think kwamba pia is right kwa sababu tumeona kwenye Grammys mtu kama Jay-Z ni legend, lakini hajawahi kuwa recognized kwenye Grammys.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia anawekwa kwenye kipengele kimoja na A$AP Rocky, msanii ambaye ameanza pia mziki, amempita muda mrefu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na yeye yuko proud kabisa kuwa kwenye kipengele kimoja, you see? So what do you think? Mimi naona kama hiyo pia, how do I say it, T-Boy? T-Boy leo mimi akawekwa kwenye best, T-Boy akawekwa kwenye kipengele cha best presenter of the year, akaja kuwekwa na Pure Magic ambaye ameanza juzi kati.
Kwamba it's normal. Ah, yes. Hiyo sasa ni tofauti. Hiyo ni tofauti.
Tofauti hao.
Kwa sababu tukiongelea muziki, kama alivyosema Country kwamba kinategemea category gani?
Yeah, how?
Yeah.
Best hip hop song of the year.
Yeah.
Umeona? Professor Jay katoa nyimbo, Country katoa nyimbo.
Yeah.
Na zote zimeenda mjini.
Okay.
Best hip hop song of the year. Lazima tuweke, lazima utaweka tu category moja.
Yeah.
Okay.
There is no way out.
Yeah.
Okay.
Ndio hapo sasa Jay-Z unaposema best hip hop video sijui nini akawekwa na A$AP Rocky, ni kwa sababu ni kwa wakati huo kitu kimefanyika.
Okay.
Kitu gani? Lakini ukimweka kama hajafanya kitu tunakuwa tunadanganyana.
Yes.
Okay.
Yeah.
Umeona hiyo?
Hapo hapo nimekupata.
Ndio at that time ndio maana tunasema tuzo zikiwa za mwaka, haziwezi kuwa za mwaka huu direct, zinakuwa za kuanzia
Mwaka jana.
Mwaka jana. Yeah, exactly.
mwaka jana. What you did ili tupate ile time frame ya kusema kwamba yes ana haki.
Okay. Okay.
Sio ngoma imetoka mwaka jana ya professor afu ya Country imetoka mwaka huu afu tukawaweka pamoja.
Oh.
You get the point?
Okay, I get your point.
Cycle yako ina takriban watu wangapi?
Kwa mfano umeniweka kwenye sherehe sasa.
Bwana nataka nikualike.
Umeisha. Umeisha. 30 people maximum.
Maximum.
No way.
Yeah, yeah.
Unawezaje ku maintain 30 people na ukajua tabia zao,
Yes.
Yeah.
uka satisfy shida zao, 30 people?
Yeah.
Yeah.
Mimi nimekuwa kwenye maisha ya kuwa na watu sana. Mimi hata wakati nasoma shule nilikuwa na jirani yangu anaitwa Fred au Msafiri. Nilimchukua nikawa nakaa naye, mamangu ikabidi amlipie ada ya shule ili mali niwe nakaa naye, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa ni muoga kulala mwenyewe.
Yes.
Alafu nilikuwa siwezi kulala kwenye giza, lazima nilale na taa.
Sasa hivi unalala na nani?
Sasa hivi sasa nishakuwa mtu mzima bro.
Eh.
Nalala nawaza pesa tu.
All right, all right.
Umeelewa? Kwa hiyo nimekuwa nikipenda watu na nimekuwa nikiamini watu ni biashara kubwa sana, ni investment kubwa sana kwa sababu we depend on each other.
Big time.
Mimi kuna muda tunakuwaga na kwama, inabidi nimpigie mtu anisaidie. Sasa huyo mtu kama hujamweka kwenye mazingira yako ya karibu na kumfanya pia akafanikiwa, maana yake utafeli baadaye, na sio kila mtu anaweza akawa karibu yako. Kwa hiyo nilijaribu kuwa na watu, kutengeneza watu ambao tutakuja kusaidiana. Mimi ni kama brother, ni kama mtu ambaye nina upeo wa kuongea na tukashawishiana, basi kama unaweza kunisikiliza basi tunaweza tukabadilishana mawazo. Na nashukuru Mungu katika kampani yangu mostly kila mtu alikuwa anakaa nyumbani kwa mama yake, lakini nimeweza kuwashawishi wametoka, hata kwa wengine ambao bado wanasubiria kufanya muziki na kutoka, lakini still now wanaishi kwenye maisha yao, wanajitegemea na wanasema kwamba yes bro, we believe like tunaweza kuwa tukawa hivi nje hata kutegemea kwanza muziki.
Ngoma yako na Chike. How is it doing?
So far so good. Shout out pia kwa FNL kwa sababu mwanzoni wakati nilipomtumiaga message ya kureply hata siku moja.
Of course.
Lakini hapo tulipokuwepo sasa aliweza kureply na tukaanza kuconnect na tukaongea na yeye mwenyewe alinisisitizia like send me a song na nimemtumia.
Yes.
The good news is the song is almost done, 90%, na mimi natakiwa niende Nigeria nadhani end of December kwa ajili ya kwenda kufanya video.
Okay.
So matunda yenu ya hapa mtaenda kuiona, na pia ndo maana
Tutayaona very soon.
That's good.
sisiti kuwepo hapa, maana mkaweza tena kunsurprise nikakutana na Skype nyingine Lil Wayne hapa, nikaanza kusema yes sir. Yeah, you know what I mean?
Inawezekana tukafanya jambo.
Yeah.
Ah,
Yeah, so far so good. I thank God imeendelea kunipa package ya album yangu kwa sababu nakuja na album.
Yeah, so far so. Yeah.
Kwa hiyo FNL ina mchango mkubwa kwenye nyimbo ambayo itapatikana kwenye album yangu featuring Chike.
Nice. Makofi.
Yeah.
kwa kofi.
Shout out to y'all, man.
Makofi sana.
Believe that.
Tuje sasa kwenye Wigo.
Yes, sir.
Hii track ni kali, honestly speaking.
Yeah.
Ukiachana na kujuana na wewe na kuwa rafiki, lakini it hit me
Yeah.
Mm.
nilivyokutana nayo first time Instagram wakati na scroll, I was like, okay,
Yeah. Yeah.
Okay.
I need to listen to this.
Mm. Definitely.
Whose idea was it?
I remember hii ngoma kwanza tumerekodi usiku wa manane. Ilianza usiku wa manane.
Kuna ambazo mnarekodigi mchana.
Chache sana. Chache sana. Chache sana.
Yeah.
Ile ngoma nakumbuka ilipigwa beat na S2kizzy. Mimi nikawa niko zangu nje nikaanza kuandika idea chorus na kila kitu ilikuwa ni Whozu na S2kizzy.
Oh, of course.
Mimi nimekaa zangu tu nje, sijui hata naimba nini, ile ilikuwa tu ninakuwa tu na vibe ya kuandika mistari. Niliporudi ndani nikakutana tayari wao wana makelele yao, ma chorus washapiga kila kitu. Nilivyoisikia nikasema like okay, this is a song right now, like nilikuwa natafuta muziki ambao utaendana na hii summertime. Sasa hivi huko kwetu ndo summertime, ndio maana kuna joto la hatari.
Yeah, ni summer.
Kwa watu people they need to vibe, you know what I mean?
Mm.
Niliposikia instrument na ile hook ilivyokaa nikasema like okay, I know where to go now. Kwa hiyo wao ndio walianzisha ile idea nzima S2kizzy na Whozu, japokuwa tulikuwa wote kwenye session, sasa mimi napenda kuwepo kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya pale nyimbo ilikuwa easy na nilifanya, na nilivyofanya mwanzoni hii session tumerudia mara mbili. Nilipofanya ya kwanza kuna mistari hawakuipenda. Nilikuwa nimejisifia sana, wakasema mzee wangu it's too much swag up in this, please hebu tufutie huu ubao tuweke ubao mwingine.
Unatumaliza, yeah.
Nikapiga round ya pili na ikawa kali sana, and shout out to S2kizzy, he's a hard working producer I've ever seen.
Mm. Yeah, kabisa.
Big up to that.
Yeah man.
Yeah.
Katika ngoma zako zote,
Yeah.
Mm.
kuna sisi tukisikiliza mashabiki,
Yeah.
Mm.
tuna ile mistari nasema, hapa ametupiga hapa.
Yeah.
Yeah.
Amejazia hapa, ilikuwa imepelea kitu hapa. Kwako wewe binafsi, ni mstari gani ambao unaweza kuambia wananchi, oya wale niliwapiga pale?
Yeah.
Au hata kwenye hii Wigo, hata kwenye ngoma yenyewe kwamba pale pale niliwapiga.
Mm.
I was like, I needed to just
Ilibidi tu nimalize.
Eh, umalize tu.
Nitole bana, ilibidi nimalize. Kwenye which way that way. Though ilikuwa na make sense, lakini kwangu mimi nilikuwa na hapa nimechoka. So unajua mistari ya kufungia nyimbo, nasema sasa hapa nafungaje?
Which way?
S2kizzy kana bana tupige tu bana which way
That
That way.
that way. Umeelewa bwana? Nimewakumbuka Migos hapo muda huo. Umeelewa?
Eh.
Nikasema aha. Tunafunga hivi kurasa. Umeelewa? Na inatokea kwa wasanii wengi sana.
I like that. I like that.
Kwa hiyo lakini tulijaribu kuiflip, it makes sense kwa sababu sasa hivi kila mtu anaangalia sana pesa.
Yeah.
Umeelewa bwana? Ndio nilikuwa nimechoka, lakini nilikuwa naamini hiki kitu kita make sense katika ujumbe ambao nataka niupeleke. Sasa hivi mapenzi na pesa, mtu akiambiwa chague, mtu anaanza kwanza kwenye pesa afu ndo atafute mapenzi.
Okay. Yeah, me too, me too.
You know what I mean?
Wewe nini?
We mi pesa we mapenzi we atakuja tu.
Wewe sio atakuja, inawezekana huna.
Tiba we una hela mwanangu, mimi sina, nitafuta acha nitaacha.
Kulikuwa kuna ugumu wote wakati mna shoot, sababu nimeona mazingira
Yes, it's really
Yeah.
kwa wakati nikiangalia zile videos na kuona kabisa, au kulikuwa kuna ugumu kutengeneza, kucheza, was it tricky?
mm.
Sasa the funny thing ambacho ukijui, ile dance yote nimeitoa mimi.
Mm. Ala, basi mimi nilikuwa namuona Whozu hapa.
Yeah.
Sasa I'm like, well, this is
Whozu hata mimi.
Muulize Whozu mwenyewe.
Whozu's outfit.
Tulikuwa tumekaa tena, Whozu akawa analalamikia madancers, sababu tulikuwa na madancers zaidi ya 40.
Mm. Mm.
Kila mmoja alikuwa anajaribu kutoa idea yake ya kucheza. Sasa zile idea zote tunazijua. Na sisi tunataka kitu funny funny, you know what I mean?
Mm.
Like watu wa enjoy dance nyingine mpya, hata kusema dance challenge ina make sense. Kwa hiyo
Yes.
That makes sense.
mimi na ujinga ujinga wangu. Mimi nje tu ya muziki mimi ni funny guy. Yaani ukikaa na mimi uboreki. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nikakumbuka wanangu wa Hindi, sababu nimekulia Uhindini, nikakumbuka style yangu moja la Kihindi, nikasema humu linaingia na huu mkora siweni kusikia kama una Uarabu na Uhindi.
Mm.
Unaindindi.
Nikasema hii ina make sense. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu, lakini pia nilipenda kwa sababu ndio video ya kwanza mimi nimevaa kitofauti, nimepigishwa msuli.
Of course.
Na hiyo idea ilikuwa ni ya Whozu na S2kizzy kwamba mzee, tutaki maswaga yako.
Mlitoa wapi misuli mingi vile?
Ah, nimenunua babangu, ilibidi ninunue na ile video nimetoboka.
Okay.
Watu ni wengi sana.
Of course, I'm like everybody apate msuli.
Ah, sio
Who is the
Yo.
hivyo tu.
director? Who is the director of that video?
Shout out to Chris, director Chris.
Mm.
Ndiye ametufanyia kitu.
Okay.
Imagine mtu mmoja akiomba maji tu pale ni 40,000.
Mm.
Yani trip moja ya maji ni 40,000.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, that's serious.
Kwa lilikugharimu bei gani hii video?
Na actually hii sio official video, lakini tayari imetugharimu zaidi ya milioni 1, na hiyo ni kwa pale mazingira ambayo tumeyafanya kila kitu nje ya director.
Yes. Mazingira eneo, yes.
Ni kama milioni 1 na laki 1.
Okay.
Yeah.
Oh yeah. Umeona sasa hiyo wewe sasa ile ya kwa
Na hiyo ni dance video tu.
Basi unaharibu.
idea yako hiyo.
Unaharibu T.
Karibu kwenye ulimwengu.
T unaharibu.
Karibu, karibu.
Tuongeze pale tulipofikia, tujiongeze tena au inatosha?
Guys, nitoreni T bwana.
Au tuachane na dance video.
Afwe bwana wewe. Atuacha.
Nice. Mpokeo umekuwa mkubwa sana.
Yeah.
Nilikuona wakati tunaiperform, is it last weekend, eh?
Yeah. Last weekend, yeah.
Wakati tunaiperform and everybody's singing to it, ni kwamba mashabiki zako they are always expecting you to do great, au ni hii ngoma is just
Yeah. Yeah.
It's just good.
amazing?
I think hii ni unexpected song. Kwangu mimi naweza nikaipa hiyo nafasi because pia hata wakati imetoka, ilitoka kipindi kibando, kipindi ambacho siku hiyo hiyo ndo majanga yametokea Kariakoo.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Lakini I swear to God ni ngoma ambayo inafanya vizuri, ipo kwenye trend, namba zake ni nzuri, na niliacha kuipush kwa sababu tulibidi tuipe time ya kuomboleza.
Mm.
Kwa hiyo nimeanza leo ku promote tena nyimbo yangu, lakini still ni ngoma ambayo ina mapokeo makubwa, namba zake inanionyesha kabisa kwamba niko tayari kwenda kuimba kokote Tanganyika hii.
That's
Vijana wako wa IM pia hapo hapo kwenye kucheza. Vijana wako ni kama umewa neglect, lakini unajua vijana wako wale wako vizuri sana.
Hapana, hapana. Yeah, wanatoa track next week.
Okay.
Yeah. They're ready to go.
Oh.
Na walikuwa wanapika album ambayo pia inakuja mwakani. Yeah, kwa sababu ni vijana wadogo na sitaki walemae, nataka wafanye kazi sana. Kwa hiyo niliwapa task ya kufanya album ambayo tutaridhika na itakuwa proper kabisa kwa ajili ya kuondoka. Hatutaki tena kujaribu kila siku. Tunataka to make wonders na kufanya ngoma ambayo ni wow.
mm.
Tayari mshawaamini Fresh Boys ni wakala, unaweza wakachana ukiwekea beat na chance. Sasa tunataka ile wow factor.
Yes.
Kwa hiyo ndo wamekuwa wakiwork on it na nashukuru Mungu amefanyia kazi.
Mm.
So they are ready to go.
Yeah.
Yeah.
What does it take kuwa featured kwenye Instagram ya Country Wizzy? Yes, yani ni kitu ambacho sema like tumemwona kamposti fulani, tumeona kamposti. What does it take mpaka unasema ngoja nimposti msanii huyu, nimposti fulani?
Posti mtu fulani, posti huyu.
First of all, lazima uwe mtu wangu wa karibu, ambaye nikimaanisha mtu wa karibu maana yake you support me too.
Yes.
If you don't support me, I cannot do that. You know what I mean? Secondly, lazima kiwe kikali. Sasa mimi hata nina washikaji zangu, hata Lunya, CONBOI, sometimes wanatoa nyimbo zao na mimi si support vile vile. Na kwa tu nimeuchuna nasema okay, I like it but no man. You know what I mean? Kwa hiyo inatokea. Lakini watu ambao wana support mostly ni watu ambao wana support mimi kazi zangu, lakini pia usije ukataka nikusupport kitu chako ambacho kwangu mimi pia nikikiangalia kinaweza kaniletea madhara. Lazima niangalie kwanza mimi kwa upande wangu, how does it take for me to repost it? Watu wataniangaliaje? Kuna watu ambao wanafanya nao kazi pia, kuna brands ambazo pia nafanya nazo kazi. Ukiniletea brand fulani afu kwa ajili ya kusupport wewe issue yako, mimi nitaletea tabu pia kwa brand ambayo nafanya nao kazi.
Yes.
Kwa hiyo it
Of course.
Yeah.
depends. Yeah.
Well, you need to put friendship aside.
Yes, obviously every day, every day.
It's business. Kabisa, kabisa, you know?
Every day, every day.
Yes.
Oh yeah.